Ni Abuujdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Laka alhamdu ya rabbi hatta tarda, walaka alhamdu ya rabbi idha radit, walaka alhamdu ya rabbi ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-aghyar wa miftah bab al-yasar sayyiduna wa habibuna al-mukhtar wa ala alihi al-athhar wa sahbihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'd. Kwa hakika tumemsikia Fadhilatu Ustadh Salim Faza alivyotueleza masala ya Mtume, lakini tupashike pamoja tu patanitosha inshallah. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri, tabia zilizokuwa kubwa, wewe umezishinda, umekaa juu yake. Swalieni Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waja'alna kulla shay'in sababa, kila kitu kina sababu. Sababu ya Mwenyezi Mungu kumwambia mtume uko juu ya tabia njema nini? Aliambiwa tu kwa kuwa yeye ni Mtume Muhammad, au aliambiwa kwa kuwa yeye ni Mwarabu? La, kuna asbab zilimfanya mpaka Mwenyezi Mungu akampa sifa kama hii. Sababu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif akawa yuwaeneza dawa ndani ya Taif, akapigwa mawe mpaka damu zikamtoka. Mswalieni Mtume. Mtume akaenda akapumzika kwenye jabali namna hii, asikiliza maumivu kidogo. Jibrili ateremka, amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupa salamu. Baadaye ya kuuliza wataka awafanye nini hawa waliokupiga mawe mpaka kwa kutoa damu, awaangamize awafanye nini? Sema utakalo litafanya. Swali ni Mtume. Mtume alimwambia nini Mwenyezi Mungu? Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Swali ni Mtume. Wasamehe ya Rabbi hawa kaumu wangu, hakika hawanijui, ndio sababu ya kunipiga mawe. Lao wangenijua hawangesubutu kunipiga mawe. Swali ni Mtume. Sasa mimi na wewe ambaye ni vipenzi vya Mtume, lao twapigwa kwa mawe au kwa maneno, tuko tayari kusamehe? Isiwe naamu ya kasuku ya ulimini, moyoni la. Mtume amwambia wasamehe ya Rabbi, hawanijui, lakini huenda wakazaa vizazi ambao vitanithamini na vitaniamini. Sisi ataka tumtabe Mtume, tumuige Mtume kwa hili. Pale tunapopigwa kwa mawe au tukapigwa kwa maneno makali, tuwe tayari kumsamehe yule aliyotufanyia vile, na huko tukisema ya Rabbi, hanijui, ndio sababu kunifanyia vile, au angenijua hangenifanyia. Hapo ndio tutakuwa kweli sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad. Pili, Mtume atembea ndani ya Maka, mwida amuona mama mtu mzima amebeba mzigo mzito. Mtume roho yake ni ya imani, alioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe Muhammad ila ni sikitiko kwa watu. Kwa lile sikitiko lake Mtume Muhammad akaona haistahiki yule mama abebe ule mzigo, hata nikampokea. Akaenda akamwambia mama, nakuomba niachie mimi nikusaidie nikubebee. Swaleni Mtume. Mimi na wewe je, twawaona mamama wabeba mizigo, twawasaidia? Na sisi twadai ndio vipenzi wa Mtume, au twawapita tu kama gari, shauri yake atajua mwenyewe yule mama?
Tutaipata vipi sifa hii aliyoipata Mtume wa innaka la ala khuluqin adhim? Ikiwa leo twawaona mamama wazee wa kiume, wazee wa kike wabeba mzigo na hata kumpokea humpokei, wamtizama na ikizidi wamsalimia, salamu alaykum, vipi? Au weke ule mzigo akupe mkono, kisha urudi abebe mzigo ende zake. Kweli ulikuwa na maana gani kumsalimia? Hata salamu alaykum ungemwambia. Salamu alaykum ni amani, wewe huna amani. Wamwambie mwenzako amani, wewe mwenyewe huna amani. Huwezi kumsaidia yule mzee ukampokea mzigo. Mwangalie Mtume ampokea yule mama mzigo, na mama mwenyewe si Muislamu. Sisi mamama wa Kiislamu hatuwapokee mzigo, tutapokea sio kwa Waislamu. Alipopokea mzigo Mtume, yule mama akaambia, naona ajabu, mimi nimezaliwa Maka, naishi ndani ya Maka mpaka nimefika umri huno, sijawahi kuona mtu sampuli yako akaniona na mzigo akanipokea. Leo ndio mwanzo naliona kwako hili. Ama kweli wewe ni kijana mtoto mwema. Akaambia inshallah. Akaenda naye, akifika karibu na nyumbani, yule mama akamwambia, mtoto wangu, ulivyonisaidia sina cha kukulipa, lakini changu ni kukupa nasaha moja. Akamwambia naam. Akamwambia kuna kijana yuko hapa ndani ya Maka aitwa Muhammad. Swaleni Mtume, tahadhari sana na huyo Muhammad, manake huyo bwana amekuja na dini yake mpya ya kusema Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, wakati sisi twajua kwamba tuna Mungu wa mvua, Mungu wa nadhiri, Mungu wa hivi, Mwenyezi Mungu wa hivi. Yeye aja kutuletea historia ya kwamba Mungu ni mmoja. Kakangu waziri, njoo huku mbele. Kaka waziri, njoo huku mbele. Siendelee na mawaidha mpaka uje mbele. Wewe ni kakangu, lazima nikuite hapa mbele. Mtume aambiwa huyo bwana tahadhari naye, usifuatane naye wala usiwe karibu tena. Nasikia na maneno ya kichawi, manake akikwambia maneno yake tayari wewe utafuata dini yake. Hebu tusimame hapa tujiulize, mimi na wewe, ingekuwa hili neno naambiwa mimi au wewe, tungefanyaje? Tungeendelea na kubeba mzigo au tungeuacha mzigo? Tungemwachia mwenyewe, sivyo? Na tungechukia kwa nini ametuambia maneno haya. Lakini mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amuitikia ishara, akaenda nao mpaka akafika nyumbani. Yule mama akamwambia, hapa inatosha, nishafika, asante, karibu mtoto wangu. Akamwambia sawa, mimi naenda, lakini na mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Ambia karibu, niambie utakalo mtoto. Furaha niliyosikia kunibebea mzigo, niambie tu sijali. Akamwambia, neno langu ni kukwambia huyo Muhammad uliyemtaja wamjua? Akaambia, mtoto wangu simjui wala sitaki hata kumjua, na wewe usiwe na haja ya kutaka kumjua. Swaleni Mtume. Mtume amwambia, basi afwan, huyo Muhammad ni mimi, mimi ndiye Muhammad. Waza ule mama alikuwa hali gani sasa? Amwambia, wewe ndiye Muhammad? Akamwambia naam. Huyo ninayemsikia ndiye wewe? Akamwambia naam. Akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah.
Sallu ala nabi.
Allah. Ikiwa wewe ndiye huyo Muhammad niambiwaye, nafaa kukufuata, wastahiki kuwa mtume wewe, kwa khuluqa ulionao, tabia uliokuwa nao. Sisi kama vipenzi vya mtume tujifananishe na mfano huu. Mtu amekutusi, mtu amekwambia maneno machafu, usiwe ni mwenye kumrudishia, kuwa ni mwenye kunyamaza na kuridhika, na usafishe roho yako kwake. La tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina, ilikuwa kuna Myahudi alikuwa apenda kumuudhi Mtume. Kila usiku karibu na alfajiri huja akamwagia taka mlangoni kwake, akamwaga na miba. Anajua Mtume atatoka kwenda msikitini alfajiri, na ni giza, hakuna spaki, hakuna umeme wakati huo wa Mtume. Kwa hivyo akitoka atakanyaga hii, ule mwiba utamdunga, ataumia, atarudi ndani, atakwenda msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifungua mlango aona taka, Aziondoa, azipeleka kando, aziweka, enda zake msikitini. Huyu ameendelea na kufanya hivi mpaka amechoka, angoja Mtume achukie, aseme neno lolote. Mtume kimya, kama ambao hakukutokea lolote. Na akienda msikitini hawaambii masahaba kilichonipata leo nini mlangoni. Tungekuwa mimi na wewe, bacha ya kuambia maratibu wa msikitini, tungewaita na watu wa vyombo vya habari wakatangaza ulimwengu mzima. Kuna mshenzi mmoja bwana, alfajiri kuja pale nyumbani kwangu akanimwagia taka, sijui ndani bwana, huyu mtu mkorofi nikampata nitammaliza, na pengine ufungue na kitabu cha Albadiri umwapize. Lakini tumwangalieni Mtume aingia msikitini, haelezi lolote liliyomsibu, kama kwamba hakutokea chochote. Sisi kama vipenzi vya Mtume, haya ndio ya kuyaiga. Yule bwana akapata maradhi, akaugua, na wanazuoni tuambia sababu iliyomfanya ugue ni ule uchungu na hamaki, kwamba kwa nini namuudhi na haudhiki. Ndio Mtume akamwambia, alhasadu yaakulu alladhi hasad, hasadi humla ule anayehusudu. Kwa sababu ukitaka kujua wewe kila anayekufanyia vituko muoneshe furaha, ahlan sahlan, ahlan, basi huumia yeye, kwa nini huyu anaonyesha furaha na mimi nitaka audhike? Sasa huudhika yeye, akashikwa na maradhi ya presha, akashikwa na maradhi ya moyo, ndio akafa. Yule bwana alipougua, Mtume swalla salam alfajiri atoka enda msikitini, haoni taka mlangoni, akashangaa ni vipi? Hakuweza kuvumilia, akaenda msikitini. Akimaliza akaambia, jamaa, afwan, kulikuwa kuna mtu akinipa njia za kuweza kupata thawabu kila asubuhi nikija msikitini, leo nimezikosa thawabu zile, nasikia dhiki, yuko wapi mtu? Sahaba ashangaa, thawabu gani? Akaambia kuna bwana alikuwa akimwaga taka pale, na katika Uislamu ukiona taka barabarani au kaliona jiwe barabarani au kaona mwiba barabarani, ukiondoa sema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, uondoe, utapata thawabu kama uliotoa sadaka, kwa sababu lile jiwe likija kimuumiza mtu utapata dhambi, umeliona na ukuliondoa, ndio imekuwa sababu ile akaumia, wewe utapata dhambi, lakini ukiondoa utapata thawabu. Sasa Mtume asema alikuwa akinipa thawabu, leo nimezikosa thawabu, nasikia dhiki, uko wapi? Maswahaba washangaa, yani thawabu kuondoa taka. Ingekuwa mimi nawe tungesema thawabu hizo sizitaki, thawabu za kuondoa taka sitaki. Kisha twadai sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Wale mabwana akaambia, ya Rasulullah, tulikuwa tuogopa kuambia, lakini umetuuliza, tutakwambia ni Yahudi fulani, mwaweza kunipeleka nyumbani kwake? Akaambia naam. Akapelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kugonga mlango, baba ndio amekuja kufungua. Akifungua muona, awamjua Mtume Muhammad. Kuna nini? Akaambia nimekuja nataka kumuona mtoto wako, nasikia anaumwa. Akaambia karibu. Kiingia yule mtoto aumwa kweli, Yahudi, lakini alifanya hofu, huyu amekuja labda amekuja kuniua au amekuja mfanyia, kwa sababu kila siku namfanyia namwagia taka, leo labda amekuja kulipiza kunifanyia kitu. Tungekuwa ni mimi na wewe tumeambiwa ule jamaa anayekufanyia makruh leo mgonjwa, ungesema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umeona mambo ya Mungu amemuonesha tisha na mimi Mungu amempa la kumpa. Sio mafundisho ya Mtume. Mtume angekuwa ni hivi tulivyo mimi na wewe, hangeambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume akamsalimia ule, akaambia nimesikitika sikukuona leo, nimekuja kujulia. Unaona kivipi? Akaambia kila ukiniwekea ule mzigo asubuhi nikiondoa napata thawabu, kabla sijaenda kuswali napata thawabu, na wewe ndio sababu ya kunipa thawabu. Leo nimezikosa zile thawabu, nimekuja kujulia. Yule bwana akamtizama babake, babake akamwambia khiari yako, kama kumshauri huyu mtu nimfuate au vipi? Babake anamwambia khiari yako, akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Saleni Mtume. Ambia wewe ni mtu wa ajabu, mimi nakufanyia hivi uudhike, uchukie, wewe ndio wafurahi, tena umekuja kunijulia kwa kukosa kufanyia. Hakika wewe ni wafaa kufuata.
Jamani, sisi kama vipenzi vya Mtume Muhammad, haya ndio ya kuyaiga. Tuweni na huluka hii, tusiwe na tabia ya kuchukiana, ya kutusiana, ya kutoleana kashfa za aibu zetu, fulani ana aibu kadhaa kadhaa kadhaa. Jamani, tutafika lini sisi alipofika Mtume Muhammad? Ikiwa tutaishi namna hii, huyu amchukia huyu, huyu amchukia huyu, huyu amtusi huyu, huyu amtusi huyu, huyu amtangazia machafu huyu, huyu amtangazia machafu huyu, tutafika wapi?
Kama ulivyoona ndani, maulidi ikiwa imeongozwa pia na ugeni mkubwa sana kutokea Kenya. Namzungumzia Sheikh Sharifu Hussein ambaye ametokea huko mpaka kufika hapa kwa ajili tu ya kuja kuhudhuria maulidi hii. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mashehe pia wameweza kusisitiza ni upendo, tuweze kupendana pia na kuwa na amani na kusafiana nyoyo pia. Kwa hiyo mimi ni sio mwongeaji sana, na imani nimepata elimu nyingi sana. Naitwa Farida Seif, tukutane wakati mwingine. Kwa heri. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.